Mtazamaji wa KtvTz Online, ikiwa ni katika mwendelezo wa kuwarahisishia wananchi wa Tanzania na wageni waliomo ndani ya Tanzania suala zima la usafiri wa majini, yani kwenye bahari, kampuni ya Bakhresa inayojishughulisha na masuala ya usafirishaji wa abiria na mizigo, Kilimanjaro Fast Ferries Limited, imeingiza boti mpya ya abiria ya Kilimanjaro 7 itakayobeba abiria kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam na Dar es Salaam kwenda Zanzibar. Boti ya Kilimanjaro 7 imetengenezwa nchini Australia na kusafirishwa moja kwa moja kutoka nchi hiyo na kuletwa bandari ya Zanzibar, ambapo kwa sasa tayari boti hiyo imeshawasili katika bandari ya Zanzibar asubuhi ya leo ya tarehe 15 mwezi wa 11 2019 na kutarajiwa kushushwa kwenye bahari ya Zanzibar hapo kesho tarehe 16 mwezi wa 11 2019. Boti hii itaongeza kasi ya ufanyaji wa kazi ya kuwasafirisha wananchi kutoka na kuingia ndani ya Zanzibar na Tanzania bara pia kupitia bandari ya Malindi na bandari ya Dar es Salaam. Mtazamaji wa KtvTz Online, subscribe ili uendelee kuona mwendelezo wa mapokezi ya boti hiyo na kufahamu ni kampuni gani imetengeneza boti hiyo na ina uwezo wa kubeba abiria wangapi, na pia kuwasikia baadhi ya wahusika waliokamilisha utengenezaji na upokeaji wa boti hiyo ndani ya Zanzibar. Maoni yako pia ni muhimu sana. Tuandikie chini ya video hii. Usisahau pia kulike na kushare. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.